Kitabu cha Warumi 9:17 neno la Mungu linasema hivi: kwa maana maandiko yanasema juu ya Farao. Kwa maana maandiko yanasema juu ya Farao ya kwamba nilikusimamisha kwa kusudi hili, ili nionyeshe nguvu zangu kwako, jina langu likatangazwe katika nchi yote. Kuna mtu amepata concept? Kuna mtu amepata idea hapo kwamba Mungu alimweka Farao makusudi ili nguvu zake zidhihirike? Kama si Mungu kutia moyo wa Farao gumu, tusingeona yale mapigo. Tusingejua kama kuna nzige wanaweza kuzagaa mji mzima. Tusingejua kama Mungu anaweza kuua uzao wote akichukia. Kwa ikampelekea Mungu kuutia ugumu moyo wa Farao ili nguvu zake zidhihirike. Sijui kama unaelewa. So kuna adui yuko kwenye maisha yako, Mungu amemweka ili nguvu zake zidhihirike katikati ya watu. Leo wengi tumekaa kwa ushuhuda wa nguvu za Roho Mtakatifu. Wote tumekaa kwa sababu tumemwona Roho Mtakatifu namna anavyotenda kazi. Ametuokoa na falme za giza, ametuokoa na yule muovu alikuwa anataka kutulaza kwenye mauti, akatutoa kwenye mauti, akatupa uzima. Tumemwona kupitia mtumishi wake Apostle Maziwa. Ngoja nikupe language simple simple hivi unielewe. Kwa mfano, kama sio mimi kurogwa leo nisingekuwa hapa. Wala usingewahi jua kwamba kuna Jackie. Kwanza nisingeitwaga Jackie, ningekuwa Faudhia hivyo hivyo. Wala usingewahi nijua, wala leo ningekuwa sijasimama hapa na ubiri hivi. So ikalazimu kwamba Roho Mtakatifu ananitafuta, ikamlazimu amwekee adui. Yule adui akanipa mimi shida, akanifunga, akaniweka kuwa mateka, akaniweka chini ya mateka wake, akanitumikisha, ikanipa shida. Yesu akaanza kunitafuta. Leo mimi nimesimama hivi ni ushuhuda mkuu kwa wale wanaonifahamu. Haikuwa kazi rahisi. Mwambie mwenzio haikuwa kazi rahisi. Mwambie mwenzio haikuwa kazi rahisi. Prophetess Jackie kusimama hapa haikuwa kazi rahisi. Sijui kama unaelewa. Kwa ikalazimu nirogwe kwanza. Ikalazimu nifanywaje? Nirogwe, akawekwa adui kwanza kwenye maisha yangu ili nitafutwe kuwa pastor. Wewe umekaa hapo kwa sababu ya yule muovu ambaye alikuwa anafuatilia maisha yako. Muovu kakukimbiza, kakuleta kwenye baraka. So kuna watu Mungu hawezi kuwaondoa kwenye maisha yako until the end anapotaka yeye. Pahali wamekwenda, wamekwenda. Farao na mapigo yake. Twende, Mungu akautia ugumu moyo wa Farao. Na ndo maandiko yanavyosema. Na Mungu mwenyewe alisema, kamwambia Musa, nitautia ugumu moyo wa Farao. Farao, waachie watu waende. No. Farao, Farao, Farao utako no. Kumbe naye sio yeye. Moyo umetiwa ugumu ganzi, asikubali haraka mpaka nguvu za Mungu zionekane. Ndipo habari za wana wa Israeli zikaenea kote. Kama sio Farao hakuna kugawanya bahari ya Shamu. Ikamlazimu Mungu amweke mtesi kwanza. Yule mtesi awatese kwanza. Yule mtesi awatumikishe kwanza. Wa maslave kwanza, watulie pale awaangamize kwanza. Baada ya kuwa amewaumiza sana, Mungu ndo ajidhihirishe kwao, nguvu zake zianze kutenda kazi, watu wajue kumbe Mungu wa Israeli yupo. Na ndio maana alipomtokea Musa alitoka kwa mbwembwe. Mimi ndo yule Mungu wa baba zako. Musa na mimi ndo yule Mungu wa baba zako. Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Nimeshuka. Ni raha. Unajuaga anaambiaga maadui zako ni wewe tu hujui. Wewe tu hujui, ila yule mchawi anajua. Vile Mungu akimfuataga anamwambia, nimekuja, Mungu wake nimekuja. Namtaka mtoto wangu, nataka vipawa vyake. Niliweka kipawa cha kuimba, niliweka kipawa cha ndoa, niliweka kipawa cha biashara. I need it now, not tomorrow, today. Ndio vile ukionaga man of God akisimama pale anasema today, today is today, not tomorrow. Nataka moyo wa mtu urudishwe leo. Ndio unaanza kuona wanavyotaharuki. Tuache, unajua tulipewa. Hakuna. Leta, Mara hospitali, mara una maji mwilini, mara damu imekauka, mara sijui nyongo, sijui figo imekakaaje, mara utumbe unakimbilia kwenye firigisi, sijui zinama kwenye bandama, unahangaika. Alafu baadaye sasa ukishangaika watu wameshajua kwamba wewe umehangaika. Kama vipi Mungu wako si akuokoe? Ukishangaika ndio pale ambapo Mungu anashuka kuanza kukuhangaikia. Watu wameshajua wewe ni mgonjwa, unaumwa figo, una HIV. Ndio pale anashuka kwamba hii sio HIV, nataka umtoke, umwache. Watu washangaa, kweli kweli kweli, kapime, tumepima tunaona hapa hamna kitu mwenzangu, HIV haimo. Watu ha? Kulikoni? Nilienda kwenye madhabahu yangu nikaomba. Thanks God amenideliver. Watu ha? Mungu yupo na anaishi, ameniponya HIV, ameniponya figo, ameponya uzao, ameponya mwanangu. Yesu yupo na anaishi. So amewaweka, sio kwamba hakupendi. No, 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 no. Hiyo lengo amewaweka ili nguvu zake zionekane. Kumbe nilirogwa kipindi kile, Roho wa Mungu alikuwa ananitafuta. Ninarogwa, kwa hiyo watu walijua kabisa huyu ana shida. Baada ya kuwa watu wamejua na kadhehebu kangu, leo wananishangaa, nimekuwa ushuhuda kwa watu wote. Wanajiuliza ni Mungu gani? Namwambia ni yule yule aliyewangwa msalabani ndo ameniponya mimi, na leo namtumikia yeye. Kwa mfano wale mashehe, si ndio, ambao walikuwa wanahangaika kunitibu, kunisomea visomo, si ndio? Leo mimi nikipita, mimi na yeye anayetakiwa kumwambia ampokee Mungu wake ni nani? Nalinga wewe, nalinga. Namwambia Sheikh, Sheikh, salamu alaykum. Usalam. Sheikh, pokea Yesu shehe. Pokea nini? Pokea Yesu. Fanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akuokoe. Alafu Roho Mtakatifu huwa ni mchokozi. Unaweza kufika pale, alafu unashangaa roho yake inakujilia. Unamwambia Sheikh, una tatizo fulani, una tatizo fulani. Nakwambia umejuaje Bwana? Unamwambia Roho Mtakatifu ananijuza. Mpokee huyo. Atakuwa ana swaga, ataniambia nini? Mimi na yeye hatufanani. We are not the same. Mimi nina mwanaume ndani, mwanaume wa wanaume alionigeuza, akanibadilisha, akaniuisha, akanipa baba, akaingiza roho yake. Leo niko hapa, utanishawishi nini? Tembea na linga. Ndio maana baba anasema sio mnatembea hivi, badilisha muondoko. Yaani si unajua? Yaani kama vile unaelewa? Unalinga. Ukweli niwaambie, mimi nilipokuwa Muslim nilikuwa sijui ya mambo yote. Kuna watu wanaugua, watu wana majini, na kule wengi walikuwa wanafanya majini ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni marafiki. Tukaaminishwa hivyo. Lakini mimi nilipokuja hapa kwa mara ya kwanza ndo nasikia habari za manabii. Nilikuwa sijui. Ndo nakuja kusikia Yesu, nilikuwa namsikiaga, ila nilikuwa sijui anatenda vipi kazi na watu. Sasa bwana, tukawa tuna msemo. Akipita Mkristo, Bwana Yesu asifiwe. Tunamuuliza afiwe nani? Zalau hizo. Afiwe nani? Kwambia ni salamu tu. Na nyie Yesu mnasemaga anakuja, anakuja, mpaka leo hajawahi kuja, ni miaka mingapi? Usijue kwamba Yesu yupo na anaishi ndani ya watu na anazungumza na watu. Leo mimi nilokuwa nayazungumza leo niko hapa, yuko pamoja na mimi. Kumbe nagundua ai, kumbe Yesu yupo. Sijui kama unaelewa. Sijui kama unaelewa. Ile michezo ambayo ulifanyiwa na madevils, ulifanyiwa ili Mungu aonyeshe nguvu zake. Wewe si ni shahidi? Hujaona watu wanakushangaa? Hujaona watu wanakuuliza umeponaje ponaje hapa? Watu wajui siku hizi umependeza mwenzetu. Ngozi kuwa mbaya, sio kuwa kama una madude gani, umependeza. Neema ya Kristo. Anakuambia kwenye Biblia, na wale maelfu elfu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Ukikamata amri ya Yesu anakulem, anakufanya kuwa mpya zaidi ya mwanzo alivyokuwa. Hali yako ya mwisho inakuwa njema kuliko ya kwanza. Muwe na uzima kisha muwe nao tele. Yesu ndo njia, Yesu ndo uzima.
Unajua hii mambo Yesu namna alivyotufia akawangwa msalabani, alifanyaga Yesu tu. Labda kuna Mungu mwingine au mtume yote aliyoifanyaga hivyo kwa ajili yako. Ndio maana ukaambiwa hauna jina jingine ulilopewa bali ni jina la Yesu, sio jina la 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 la. No, ni jina la Yesu. Lile jina la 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 ukilitaja alitoi pepo. Ukilitaja anakuambia choma udi. Ukilitaja atakwambia niongezee udi. Washa udi hapa. Ukilitaja anakuambia nipe ubani maka. Lakini Yesu, ukisema kwa jina la Yesu I command you out. Unaona namna anavyomtoka. Anapiga kelele anamtoka. Ni Yesu tu. Nenda kaseme kwa jina la mjomba toka uone kama atatoka. Ndio kwanza anakuuliza. Only Jesus ndio jina ambalo tumepewa. Ni silaha kubwa na ni silaha ya pekee. Bwana we, nakuletea habari zake njema. Yule mwanaume akisema mwanangu nataka apite, ni unapita. Yani watu waweke vizingiti unapita, waweke mawe utapita, wajenge ukuta utapita. Ukuta wa Yeriko si ulishuka? Watu walijenga ukuta yamkini walitumia miaka, ulishuka kwa siku moja. Na haukushuka kwa nguvu nyingi, ulishuka kwa nyimbo na kelele. I don't know if you got me. You got me. You hear me? Ukuta haukushuka kwa ngumi. Ukuta ulishuka kwa nyimbo na kelele. Ukuta ukaenda chini uliojengwa takriban miaka 50. Ukuta ukaenda chini. Unafikiri bahari ya Shamu walianza kutafuta mananili huko kuanza kusogeza maji watu wapate njia? Ilikuwa ni tendo hili kuinua fimbo juu kugusa maji, maji yakatengeneza njia, maji yanatii. Ni kwa sababu ya jina la Yesu, mfalme wa wafalme, aliyewangwa msalabani kwa ajili yetu. Mimi nalinga nikianza kuwapa watu sifa za Kristo, hayupo mtu mwenye sifa kama hizo. Tawaambia Mungu wako aliwahi kugawanya bahari wewe? Aliwahi? Aliwahi? Aliwahi kukausha mito? Aliwahi kuponya vipofu? Aliwahi kuponya viwete? Hajawahi. Lakini wa kwangu mimi, hilo ni jina tu. Jina tu. Hilo jina lilipiga kelele wakati linawangwa msalabani. Zile kelele zilikuwa ni kelele za ufalme. Ufalme ulikuwa unatafuta ufalme. Kelele za ushindi zile, kelele za ufalme zile. Watu waliomuona wakati amefufuka alikuwa aelezeki namna alivyokuwa. Alivyokuwa amejaa utukufu mwingi. Sio kama unaelewa. Mavazi yake hakuna mtu aliyeweza kuyatengeneza kwa weupe ambao alikuwa nayo. Hayupo. Huyo ni mfalme Yesu. Kwa nini Wakristo msilinge? Badala ya kulinga mnaanza kupigana vijembe wenyewe kwa wenyewe. Acheni mambo ya nanilii. Lingeni, nyie mna neema. Wenzenu hawana hiyo neema. Nyie mnaweza kutoa pepo, wenzenu hawawezi. Nyie mnaweza kuponywa, wengine hawaponywi. Mna neema, lingeni. Wewe unajua Mungu wako anaponya watu. Unajua ndio maana baba anakuambia niletee watu na usiogope, Yesu atatenda. Na ndio maana watu wetu tukiwaletaga huwa hatuaibiki. Kama kaja yuko hivi anasimama anaanza, unajua? Unajiuliza ni yeye, wanakuambia ni yeye. Kaja hapa eti anakitaka, anaombewa, anakaa nomo, anakuambia na akili timamu, 2 jumlisha 2 anakuambia 4. Unaambia haleluya, wasalimie. Hajawahi kutuaibisha mwanaume yule, huwa haibishi. Ukishakuwa na imani, ndio maana unamuona Shadrach na wenziwe katikati ya maelfu ya watu hawakuogopa kusema jina lake. Wakasema kama ni vipi Mungu wetu atuokoe, hatuwezi kukuabudu wewe Nebukadreza. Watu wanatupwa kwenye moto, hawaungui, wanatoka wazima, mpaka watu wa mataifa wanawashangaa. Hivi naona au vipi? Hani, au ni mimi jamani? Chungulieni basi na nyie muone. Mwambie kweli watu wanatembea tembea kwenye moto. Hapo tunaona kuna mtu mwingine mle bwana. Hivi inawezekanaje bwana? Unaona watu wanatetemeka bwana. Mwisho kabisa na wao wanakubali kumfuata Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Yeye Yesu hajawahi kumwangusha mtu. Ukiona unapitia vitu, unapitia majaribu, anataka nguvu zake zionekane. That's all. Jina la Yesu pekee linatosha. Ndio maana unamuona mtu wa Mungu akianza kukemea pepo kwa jina la Yesu mtoke, unaona mapepo yanamtoka yanamwacha. Wengi tulikuja tuko hoi hapa, wenzangu na mimi oe. Wale wenzangu ambao mlikuja hoi hoi hapa oe. Safi. Lakini sasa hivi tunang'aa kuliko hata Tunang'aa katikati ya watu, tunang'aa katikati ya mataifa, na mataifa wataijilia nuru yako. Leo mataifa wanafuata nuru zetu. Kwa nini? Kwa sababu ya Yesu tu. Yesu, only Jesus. Ni Yesu tu. Unashindwa kulinga wewe? Unashindwa kueneza habari njema wewe? Zamani Yesu alikuwa akiponya watu, wanaenda kwenye kupeleka habari. Tumeponywa. Ni wewe, eh? Ndio ulikuwa unakaa pale kwenye malango ya hekalu unaomba sadaka. Ni mimi nimeponywa. Watu wakaanza kuwa wanajikusanya wanamfuata Yesu. Wanajikusanya wanamfuata Yesu. Wanajikusanya wanamfuata Yesu. Hata na wewe peleka ushuhuda. Usikae na shuhuda. Kaeneze habari njema kwa watu. Waambie mwanaume wa wanaume anaishi na anaponya watu, anakupenda na anakutaka, mlete kanisani. Hapa anatuambia kwa habari za Farao kwamba aliutia moyo wa Farao ugumu ili nguvu zake zidhihirike. Kwa hiyo kuna maadui wako kwako, sio kwamba hakupendi mwanaume. No, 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 no. Anakupenda sana, ila anataka nguvu zake zionekane katikati ya watu. Watu wajue anaishi. Sijui kama unaelewa. Hebu sema Yesu. Sema Yesu. Kwa ujasiri, sio Yesu. Utafikiri unataka, yani sema Yesu. Biblia inasema hivi, atakaye nikanamia katikati ya watu na mimi nitamkana mbele ya Baba yangu. Ukimkana Yesu katikati ya watu ukajificha, na yeye atakukana hivyo hivyo. Lakini ukimfunua kama kina Meshak, na yeye atajifunua kwako. Kwani si unaona kina Meshak alijifunua? Eti aliwaacha? Kwani si unamuona Dorcas alipokuwa anajikimbiza kutolea Mungu sadaka? Unaona alipona kwa sababu ya sadaka. Kifo akikumuweza kwa sababu ya sadaka. Unaona Yesu anarudisha uhai wa Dorcas tena. Dorcas akaishi tena. Yesu huangushi watu pendo. Yesu huangushi watu. Ukishaamini Yesu, akajua imani yako imesimama inamwamini, utaona matendo makuu. Yesu anakuambia hivi, mkiwa na imani hata punje ya nini? Ya haradali, yani kipunje kidogo, mnaweza kuamuru mlima ung'oke na ukang'oka. Yani una uwezo wa kuamuru ng'oka na ukang'oka. Hapo anakuonyesha kwamba hakuna kitu kinaweza tokea kama hakuna imani. Ila ukiwa na imani, yeye anafanya. Wakati wenzio wanajua ule ni mtu, wewe unaona ni madhabahu. Macho yako kiroho zaidi unaona hii ni madhabahu hii. Imani ndio huwa inatenda yote. Na hata utakapokuwa unapitia shida shida, Mungu anakuwa anataka kudhihirisha nguvu zako. Imani yako ithibitike kwa jina la Yesu. Naamuru imani zenu zithibitike kwa jina la Yesu. Na waambukiza mioyo ya imani. Imani zenu zijae kwa wingi in the name of Jesus. Hakuna mtu atakayeyumbisha imani yako kwa jina la Yesu. Imani yako iwe sababu ya utiisho kwa adui zako. Wakati wenyewe wanajua utakuja ukiri udhaifu kwamba wamekushambulia, ndo kwanza unalinga usiku unao kwenye maombi, unapiga tu, unaamini vile vitu ambavyo bado hata hujaviona, unaamini. Mungu anakufurahia, anakupenda kwa sababu unaamini hata kama hujamuona. Ukishakuwa mtu wa vile, atafanya zaidi ya vile ambavyo wewe unajua. Atazidisha pale, atazidisha miujiza yake pale. Tuna neema. You just imagine, ili kanisa tuna neema. Na ndio maana kila mtu anayekuja huwa anasema tuna neema. Basi kwa wasiojua neema hawezi ambiwa neema, ila kwa wanaojua neema huwa hawaulizi kuhusu neema, wanajua tuna neema. Tumepewa jina la Yesu, tumepewa mtumishi. Nimuite jina gani ambalo litamfaa? Suggest. Nani? Nani? Bulldozer? Tinga tinga? Mimi namuita warrior, shujaa wa imani. Mimi namuita shujaa. Kwa nini? Kwa sababu hata alipopita kwenye moto, yeye alisimama, Roho Mtakatifu akadhihirisha nguvu zake kwake. That's why wote tumekaa kwa sababu ya nguvu za Mungu.